Yo yo, my name is Amjelio. Niko hapa katika kipindi chetu pendwa Let's Know. From Bata Wapi mimi. Niko na maswali hapa kadhaa na bitu ya jibu Kinyamwezi.
Hii hapa Let's Know.
Swala la kwanza ni kiasi gani kikubwa ambacho umeshawahi kutumia au kununua nguo? Yeah, I think milioni 1 ndio kiasi changu kikubwa ambacho nimeshawahi kutumia kununua nguo. Hapo tukijumuisha viatu, jeans, t-shirt, I think milioni 1 nafika. Swala la pili ni tattoo au hairstyle au ni kitu gani unapenda kutokana na personality yako? Mi napenda tu muonekano wangu na jinsi ninavyovaa, ninavyo drip basi. Swala la tatu, nani anakupa inspiration kwenye upande wa kuvaa? Marioo Badi. Napenda anavyovaa kwa sababu gani? Ni mtu mmoja ambaye akitokea sehemu, sasa huyu Mnyamwezi kavaa kapendeza. Yaani katupia kamaliza, yani ana mambo mengi. Atavaa zake cheni moja, cheni mbili hivyo. Ana mambo mengi. Kwa hiyo napenda anavyovaa. Swala la nne, ni njia gani unatumia kumpata mwanamke unayemtaka? Hicho ndo kipengele. Situmii nguvu kubwa sana katika swala kama hiyo. Maana najua kupendana au kumpata mwanamke unayemtaka wewe ni jinsi vile unavyojiweka mwanaume. Hutakiwi kuwa na mambo mengi, hakikisha umetulia, utulivu, unapendeza. Wanawake siku hizi hawataki mambo mengi. Nukia, pendeza zako, smart, utampata mwanamke unayemtaka. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo mimi natumia. Swali namba 5, nani unamuona kama fashion icon yako? Atabaki kuwa Marioo tu, kwa sababu ni Mnyamwezi mmoja ambaye namkubali, anapendeza, ana mambo mengi. Yaani ukifuatilia lifestyle yake ni mtu mmoja ambaye anaishi maisha yake, afeki maisha. Kwa hiyo atabaki kuwa icon yangu. Swali namba 6, ni tabia gani yako ambayo watu hawaipendi lakini ndiyo siri ya mafanikio yako? Da! Kwanza mimi ni mtu mmoja ambaye mtu anaweza akadhani labda najisikia, lakini hamna, ndio siri ya mafanikio. Inabidi ujikubali kama ulivyo ndugu yangu. Kwa hiyo ndio kitu kimoja ambacho labda mtu anaweza kaona mimi ni tabia ambayo haiwezi kuipenda kwangu, kwa sababu naweza nikawa najisikia. Ila mimi naona hamna shida, kwa sababu ndio siri ya mafanikio yangu. Swali namba 7, ni kitu gani kimekufunza zaidi katika mahusiano? Usimwamini mwanamke. Hicho ndio kitu cha kwanza nakupa. Usimwamini mwanamke yoyote yule. Utanishukuru baadaye. Swali namba 7, tuambie ni gharama za mavazi yako uliyovaa kwa leo. Hapo ndugu yangu vitu na calculation kidogo. Kitu ambacho kina gharama katika vitu nilivyovaa leo kwa kweli itakuwa nahisi ni cheni na saa yangu. Ndio vitu ambavyo vina gharama. Hivi vingine kila mtu anaweza aka afford. Kwa mfano tukija kwenye saa hii 85,000 nadhani. Karen. Cheni hizi wana siongee. Watakaita cheni kama hizi amfuate mwanangu Baron pale Instagram, atamuelekeza bei gani. Swali namba 8, ni makosa gani kwenye upande wa ku drip ambayo upendi kuyaona kwa mtu?
Mimi sipendi mtu anayevaa midosho. Yaani unavaa nguo mdosho. Wanangu wanaita famba, unavaa nguo famba. Hao watu nawachukia sana. Swali namba 9, ni mwanamke gani aliyewahi kukuumiza kwenye mahusiano lakini ni mwanamke gani aliyewahi kukuumiza kwenye mahusiano na alikufanya nini? Mimi mwanamke yote muongo lazima niumize kwenye mahusiano. Akishaita janja janja hizi ananitoa kwenye mudi. Swali namba 10, je, unapenda kununua nguo kwa bei ya juu au kwa bei ya chini? Ndugu yangu mimi nagaraliza vibaya. Yaani siwezi kubali kitu kiwe bei ya juu nikakinunua, mimi nagaraliza. Yaani hapo utasikia nikifika sehemu bei ya mazoezi shilingi ngapi? Swali namba 11. Kwa nini vijana wengi wanapenda kutembea na wanawake waliowazidi umri? Mishangazi. Kwa sababu ya pesa? Amna, mwingine anaweza akamfuata mwanamke aliyemzidi umri sio kwa sababu ya pesa. Ila sometimes wanawake waliokuzidi umri wanakuwepo kidogo wanajielewa kwamba unaweza kumuita njoo geto akaja akatokea, anakuwa na vipengele mara baby niungie 5,000, hawanaga. Kwa hiyo vijana wengi wanajikuta wanazamia huko, lakini wengine kweli wanafuata pesa. Ni kuendana na mtu jinsi alivyomuelewa mwanamke wake. Swali namba 12, ni show gani ya TV unaifuatilia bila kukosa na ni kwa nini? Kikweli hapa nisiwe muongo. Misho za TV kwa kweli sifuatilii. Yaani sio mtu wa kukaa kuangalia TV sana sana. Kwa hapa nitadanganya. Swali namba 13, je, unafuatilia fashion trending au unapenda style yako pekee na kwa nini? Mimi ni mtu ambaye nafuatilia fashion. Hizi trending za fashion zote mimi nafuatilia. Kwa sababu gani? Unajifunza vitu vipya. Huwezi ukawa unafuatilia trend, yani unavyovaa wewe ujipangilie kila siku wewe hautopendeza. Inabidi ufuatilie vitu, uangalie reality show za kama hizo nini, unafuatilia hata IG watu wanao drip, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafuatilia sana watu Wanyamwezi wanaopendeza Instagram sana nawafuatilia. Kwa sababu kuna vitu wananifundisha. Ya. Jelio ni mtu wa aina gani? Da! Kwanza mimi ni mtu mmoja ambaye niko very humble. Sina kona kona. Pia napenda kuishi maisha ya ukweli, sitaki kufake life. Kuna wana wanaishi maisha ya kufake life au mimi kwa kweli katika maisha yangu huwa naweka pembeni. Unaweza kukuta mtu ana kitu fulani lakini anadiriki kwenda kununua kitu fulani ili amuonyeshe mtu hichi kitu mimi ninacho. Mimi si fake maisha. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo unakuwa navyo kweli utakuta navyo. Siwezi kutoka hapa nikaenda kufekia maisha, haitonisaidia chochote. Kingine, mimi ni mtu mmoja anayependa kupendeza, napenda kunukia vizuri. Yaani hivyo vitu huwezi kukuta naacha, yani siwezi kuacha kamwe. Kupendeza, kunukia vizuri, siwezi kuacha. Pia mimi ni mtu ambaye napenda kucheka na kila mtu. Yaani napenda kufurahi na kila mtu. Lakini ukinizengua inaishia hapo. Mimi siendeagi, siwezi kubembeleza kuwa na rafiki wengi au kuwa na mahusiano yale yale, hamna, siwezi. Watu wenyewe tupo wengi duniani. Tuanze kuhangaika na mtu mmoja ndugu yangu kweli? Siwezi. Huyo ndo mimi sasa. Okay, swali linalofuata, elezea kuhusu Bata Wapi. Oh, Bata Wapi tunadili na kuandaa event tofauti ndani na nje ya nchi. Kwa mfano tulikuwa tuna show ya Mbosso Dodoma. Pia tulikuwa tuna show nyingine ya Harmonize ambayo imeahirishwa tarehe 7 Novemba ambayo tutaifanya tarehe 13 Februari. Kwa hiyo tunadili na event nyingi pamoja na digital, vitu kama hivyo. I think nimemaliza au kuna swali jingine? Maana maswali yalikuwa ya moto.
Zimepata nafasi ya kutrend na zikakiki kutoka kila kodi kuanzia Bongo Tanzania mpaka Mtoni. Zote zina ujazo wa sehemu moja tu, on the spot trending. On the spot.
Hii hapa Let's Know.